Kubaliana na Alikamwe kabisa katika misimu hii mitatu ambayo wameendelea kufanya vizuri kiukweli, grafu ya Young Africans imeendelea kupanda kupanda kadiri siku zinavyozidi kwenda, na bila shaka utawala sasa na ufalme katika soka hili la ngazi ya vilabu barani Afrika, Yanga imekuwa miongoni mwa timu tishio kweli kweli, lakini haiondoi maana kwamba wekundu wa Msimbazi pia walijenga nyumba yao vema sana katika michuano ya kimataifa, na ilikuwa timu ya kuogopwa sana mnyama Simba, lakini mnyama Simba,
Hadi sasa hivi inaogopwa. Mnyama anatisha wewe.
mnyama bado anatisha eh?
Mzee.
Basi jambo la heri kama mnyama bado anaogopesha, lakini kwangu mimi Yanga hivi sasa wana timu bora na tishio kwelikweli ambayo inaogopesha kwelikweli barani Afrika. Sina shaka na mnyama Simba kwa sababu taarifa yao inakuja. Maneno ya Alikamwe, Hans Raphael, unayabainisha vipi? Na tukizungumzia pia kuelekea gemu yao ya Jumamosi, tayari Yanga washamaliza kila kitu ama bado wana kazi nzito kwa kabili CBE?
Nadhani kianzia kwenye issue ya ranking, sio za kama ni za CAF.
Naam.
Yanga wako nafasi ya 13 wana pointi 31.
Simba nafasi ya 7.
Simba nafasi ya 7 pointi 39, right? Kuna utofauti wa points kama 8 hapo kati. Na hizi ranking huwa zinatengenezwa kwa kipindi cha miaka 5. Hapa tunaangalia kuanzia msimu 2019-20 mpaka 24-25, kwa maana ya huu msimu ambao tuko nao.
Yeah. Ndio.
Na unaweza ukatazama kwa alama huwa zinapatikana vipi. Bingwa wa Champions League huwa anajiongezea point 6. And then mshindi wa pili wa Champions League huwa anaongeza pointi ngapi? Pointi 5. Watu ambao wamefika semifinal kwa maana ya nusu finali ni alama 4. Mtu ambaye amefika quarter final, robo finali ni alama 3.
Yeah.
Huku kwenye makundi ambaye amemaliza nafasi ya 3 ana alama zake 2. Inakuaga hivyo. Mtu ambaye ameishia raundi ya 4, kwa mfano hii raundi ambayo kati ya CBE na Yanga hapa atakayetoka anapata pointi 0.5, hata moja haifanyije, haifiki.
Yeah.
Kwa hiyo Simba kwa nini amekuwa na points nyingi? Jibu ni kwamba amekuwa anafanya vizuri kwa kipindi cha misimu mitano iliyopita kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Ukitazama hapo amefika quarter final mara nyingi sana, ndio maana points zake zimekuwa zinapanda msimu baada ya msimu. And then ukija Yanga unagundua kwamba msimu juzi walifika fainali kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo kombe la shirikisho bingwa huwa anapata pointi 5 na mshindi wa pili ana pointi zake 4 pale. Umeona? Kwa Yanga pia waliingiza zao pointi 4 wakatulia.
Yeah.
Msimu uliopita walifika quarter final nao wakaingiza zao pointi zao 3 wakatulia. Kwa hiyo tunaangalia pia this season kama wataingia hatua ya makundi wanakwenda kupata pointi za namna gani, watamaliza vipi.
Yeah.
Lakini utofauti ndio kama huu ambao nimejaribu kuelezea. Kuelekea game yenyewe ni game nzuri na game ya kutazama kwa sababu CBE ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao technically ni wazuri sana. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Omar Bashir, Adis Gidey yule mshambuliaji wao unamtazama ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Ukimwangalia bwana mdogo Himidi anafanya kazi nzuri sana pia akiwa anatokea wide. Ni aina ya timu ambayo inaweza ikakupa game nzuri ya kutazama.
Yeah.
Lakini ni washauri kitu kimoja, CBE wanakuja kwenye ardhi ya Tanzania na wanaelekea kule Zanzibar. Uwanja wa New Amaan Complex unaruhusu mpira kutembea chini. Moja kati ya kosa kubwa ambalo watalifanya ni kutaka kupishana na Yanga. Ukitaka kupishana na Yanga huko kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza mechi kwa idadi kubwa ya mabao. Wote tuliona kilichotokea kwenye game ya kwanza. Nilizungumza hapa kwamba kama Stephane Aziz Ki ataamka vizuri, basi anaweza akaondoka na assist 3. Kwa bahati mbaya Azizi hakuwa na mechi nzuri, lakini tuliona nafasi alizo create ikiwemo assist yake mwenyewe. Inawezekana wachezaji wengine akina Mzize wangekuwa wana utulivu, akina Prince Dube, hizo assist 3 za Azizi zingefanyaje? Zingekamilika. Kwa nini hizo nafasi zilipatikana? Ni kwa sababu CBE walitaka kupishana na Yanga, walitaka kuweka mpira chini, kutaka kuishambulia Yanga wanavyojisikia wao. Sasa Yanga ina wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza Kutumia ile mianya ambayo inaachwa na timu pinzani, lakini pressing ya Yanga all the time inakuwaga iko juu sana. Kwa hiyo kama CBE wanahitaji kuwa mchezoni kwa namna moja ama nyingine, wanatakiwa kuiheshimu Yanga, ni kufanya low block, wachezaji 10 wote wawe nyuma ya mpira and then kusubiri counter attack.
Yeah.
Lakini wakitaka wapishane na Yanga, kuna kila hatari Yanga wakaondoka hata na goli 4, yani goli la mama pale, ukakuta watu wanaondoka na milioni 20 easily kabisa.
Kabisa kabisa. Pablo.
Moja kati ya kauli ambayo sasa hivi inatembea ni kwamba Dube ameflop. Sijui umekutana nayo hiyo?
Tumefikia huko tena.
Nimepita hapa nasikia kwamba Dube ameflop. Sasa kwa sababu ya kukosa magoli.
Kwa sababu ya kukosa
Sasa kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni kwamba so far Prince Mpumelelo Dube amecheza takriban mechi 6 tangia jiunge na Young Africans, mechi 2 za ngao ya jamii, mechi 1 ya ligi kuu na mechi 3 za mashindano ya klabu bingwa. Katika mechi 2 alizocheza za ngao ya jamii ameassist dhidi ya Simba Sports Club, amefunga dhidi ya Azam FC. Tunakuja kwenye mchezo wa Kagera Sugar ligi kuu, hakufunga goli wala hakuassist. Mchezo wa kwanza dhidi ya Vital O kafunga, mchezo wa pili kafunga, mchezo wa tatu kafunga. Sasa kuna tofauti ya kuflop kwa mchezaji kutofunga katika mechi 3 4 mfululizo.
Hizo umekutana nazo wapi lakini?
Nitakuonesha hapa afu utaniambia huyu ndugu yako vipi. Umeona?
Sio watu wa Simba wanaosema hivyo.
Angekuwa shabiki nisingeleta hii mada. Angekuwa shabiki nisingeleta hii mada. So
Kwa hiyo wewe unakubaliana na mtazamo wake ama hukubaliana naye?
siwezi kukubaliana naye. Hivi unawezaje kusema Dube ameflop katoka kufunga?
Okay, sawa, endelea.
Unaangalia mchezaji kuflop kwake ni kuto kufunga au kukosa nafasi. Unaweza ukakosa nafasi na still ukapata nafasi moja ya kufunga.
Yeah.
Lakini all in all tukizungumzia mchezo kwa ujumla, kwa aina ya maandalizi ambayo yanaendelea kwa klabu ya Young Africans, hii ni burudani ya wana Zanzibar ambayo haijawahi kutokea.
Yeah.
Yanga ameenda sana Zanzibar, lakini sikumbuki mara mwisho kushuhudia full squad, yani Yanga iliyotimia inacheza. Kesho unaenda kumshuhudia Dube, unamshuhudia Baleke, unamshuhudia Aziz Ki, unamshuhudia Chama, Pacome, wachezaji wote katika mechi moja ambayo ni mechi ya kimashindano ya klabu bingwa. Kwa maana ya kwamba tuzungumzie Mapinduzi Cup. Nafikiri kwa jicho langu ambalo nimetazama, tiketi zinaweza zikaisha kesho kwa sababu watu wananunua tiketi kweli kweli, na unaenda kuwa mchezo bora zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.